Jerry anaishi na mke wake, lakini amerudi kazini hajakuta chakula na mke wake yuko chumbani amelala. Ikabidi jamaa aje kumuuliza, bana naweza nikapata chochote kwa ajili ya kula? Mke wake akamjibu, nenda huko kwa wanawake zako akakupe chakula. Jamaa ikabidi aulize, wanawake gani wewe? Unajua hizi tabia za kunishutumu mimi na wanawake kila siku hizi zinaanza kunichosha na unanifanya naanza kukaa mbali na wewe. Bidada akanyanyuka akakaa vizuri kwanza, kisha akamwambia kwamba sawa, anza kukaa mbali huko na kwa kusema wewe. Yaani umeenda huko kwa wanawake zako na washikashika unavyotaka, alafu nakuja kwangu hapa kuomba chakula. We vipi wewe? Bidada ana wivu vibaya mno kwa mume wake. Lakini hizi habari anazomwambia Jerry leo, ye mwenyewe anashangaa zimetoka wapi? Lakini mke wake wa kuitwa Folake ndo kwanza akawa anamwambia kwamba kitu gani unakosa kwangu? Kama kifua ninacho, nyashi ninayo, wewe unahangaika kwa wanawake wengine kitu gani wewe? Jamaa alishangaa sana zile taarifa za mke wake. Zaidi alimwambia kwamba unajua nini, nimechoka kufanya kila kitu ambacho wewe nitakuthibitishia kwamba mimi nina tabia njema kwako. Vyovyote utakavyonihisi wewe nihisi tu, na unajua nini, nitapika mwenyewe chakula. Alafu jamaa huyo akaondoka zake. Bidada akamwambia wewe nenda zako huko bwana, usinisumbue. Akalala zake. Sasa unajua nini chanzo cha haya yote? Baki hapo hapo usiondoke. Mzigo unaitwa Folake in Love. Hii ni Voca Simulizi, mimi naitwa Pazo Dice Makawa, twenzetu. Sasa Jerry pamoja na Folake ni mtu na mke wake. Baada ya kuoana wanaishi hapa kwenye hii nyumba. Na leo ni Jumamosi, jamaa yuko zake nyumbani. Anampenda vibaya mke wake, na wakati mwingine huwa anakuja jikoni huku anamsaidia hata baadhi ya kazi ndogo ndogo ikiwemo kupika, kukata mboga na nini, kwa sababu wanapendana sana. Wako hapa wanataniana taniana nini mtu na mke wake. Punde kidogo simu ya Jerry ikaanza kuita. Bidada Folake akanamwambia pokea simu. Jamaa akaicheki ile simu alafu akamwambia itakuwa issue za kazi, mimi sitaki kupokea ise. Jamaa anajua kwamba hii ni weekend inapaswa awe nyumbani afurahie na mke wake kama hivi. Sasa hizi simsimu za kazini hizi mwisho aanze kumharibia siku yake. Lakini Folake akamwambia kama ni kazi pokea mume wangu, kwa sababu huwezi jua tunaweza tukapata hela. Jamaa kweli akamsikiliza mke wake akapokea. Ilikuwa ni simu ya mfanyakazi wake kule kazini. Unajua Jerry ni bosi, sasa amepigiwa simu na mfanyakazi wake. Akampa maelekezo kwamba kuna dharura fulani imetokea, hivyo wanamhitaji mara moja aje kazini huku ili aweze kuja kuisolve. Sasa jamaa baada ya kupokea yale maelekezo akaanza kumlaumu mke wake na kumwambia mimi nilikwambia hii itakuwa ni kazi, asumuona sasa umeniita. Mimi sikutaka bana. Lakini mke wake akamwambia usijali mume wangu, wewe nenda tu kafanye, ndio kazi tena, sasa utafanyaje? Basi Jerry akawa anatoka hapa ili kwenda kujiandaa aweze kuitika wito wa kazini kule alikoitwa. Bidada akaendelea na kazi yake ya kupika hapa na kutengeneza mboga na nini, huku anaimbaimba. Mara simu yake naye ikaita. Kuna dada mmoja hivi anaitwa Emily. Emily ni mdogo wake na Jerry. Baada ya kusalimiana hapa, Emily akamuuliza kwenye simu mule kakake yuko karibu hapo. Folake akamwelezea kila kitu kwamba kakake ametoka hapa sasa hivi, kaenda bafuni anaenda kuoga kisha aende zake kazini. Emily kwenye simu mule akamwambia, he, kazini leo si Jumamosi? Bidada akamwambia kwamba kapigiwa simu na mfanyakazi wake hapa, amemwambia kwamba kuna dharura imetokea hivyo anamhitaji aende akaisolve. Emily kwenye simu akamuuliza, na umemwamini kabisa alivyokuambia hivyo? He, Folake ikabidi agande kwanza, kisha akakaa tayari ili kuupokea huo umbea vizuri. Emily kwenye simu akagongelea kabisa, akamwambia kwamba huyo hata usimwamini, atakuwa tu kaenda kuonana na hawa wanawake zake hawa ambao kila siku anaonana nao. Folake akaona usinitanie. Habari ya kupika ikaishia hapo. Bidada akachukua zake ile lungu alikuwa anatwangia twangia mboga kule ndani, akaja akaingia nalo kwenye buti humu, gari ambayo ataitumia Jerry kuelekea zake kazini. Ataenda kupambana nao huko huko hawa ambao wanajidai kuiba mume wake. Baada ya pale Jerry kachukua zake gari, hajui hili wala lile, amekuja mpaka barabarani. Baada ya kufika hapa kuna beria fulani hivi ambayo inabidi akaguliwe. Umeona eh? Afande alivyokuja hapa akamwambia kwamba bana, nahitaji kuona buti yako huko. Jamaa akawa anajichekesha kwa sababu hawa maafande wanamfahamu. Akamwambia bana, nyie si mnanifahamu bana? Ndio, lakini nahitaji kuona tu. Basi sawa, haina noma, wewe nenda kaangalie. Afande si ndo akazunguka huko nyuma. Baada ya kufungua ibuti anakuta kuna mtu. Afande akaanza kumuita mwenzake hapa kwamba oya, huyu mtekaji jamaa, huyu mtekaji aisee. Jerry akaanza kushangaa kuna nini? Folake akaanza kujitetea kwamba hapana, huyu sio mtekaji, huyu mimi ni mume wangu. Jerry baada ya kuzunguka huko nyuma anamkuta mke wake yuko na rungu.
Alichoka kabisa ise. Ile kesi iliendelea mpaka nyumbani huku jamaa anawaka vibaya na kumwambia kwamba wewe kama unahitaji out, si unaniambia ise, natenga siku maalum tunaenda out. Mbona unanifuata unaanza kuniaibisha mimi naonekana kama mtekaji? Bidada eti anasemaje? Amna mume wangu, ile ilikuwa ni surprise. Surprise gani sasa unabeba na ili rungu? Ili rungu ulikuwa unaenda nalo wapi wewe? Yani unajua nilikuwa nataka bidada hata anachokieleza akieleweki. Umeona eh? Jamaa kaona aisee, huyu kashaniharibia siku yangu. Jamaa hakutaka hata kuendelea kumsikiliza, akaondoka zake. Bidada akabaki anaangalia tu ili rungu na nini, akawa anamuita my love. Folake anampenda sana mume wake, lakini anamuhisi kwamba anamsaliti. Na Jerry hakuelewa kama huu ulikuwa ni wivu wa mke wake. Yeye aliona kama mke wake anahitaji kwenda out. Basi huo muda ukapita. Ile siku walisameana bwana, wakiendelea kuishi tu kama kawaida. Leo Jerry amechelewa tena kutoka kazini. Bidada yuko hapa sebuleni anamsubiri kwa hamu vibaya sana. Baada ya kuingia tu hapa Jerry, Folake akakianzisha, wewe unatoka wapi sasa hivi usiku? Jamaa akamwambia anatoka kazini. Kazini? Kazini yani kazini mpaka sasa hivi usiku, kazi gani hiyo? Jamaa akawa anajaribu kumuelekeza mke wake na kumwambia kwamba ametoka kazini na nini, lakini Folake haamini kwa sababu siku zote anamuhisi Jerry anamsaliti. Na tena leo jamaa amekuja na mabaki ya lipstick hapa kwenye shati. Bidada akaiona akamuuliza na hiki ni nini? Jamaa akamwambia kwamba hii ilikuwa ni ya Emily. Emily alikuwa ananilalia lalia leo ofisini kule. Kama nilivyokuambia, Emily ni dada yake. Sasa bidada akahisi anadanganywa. We Jerry, hauna hata aibu. Dada yako ndo kakuachia hii lipstick hapa. Ndio, Emily si unamjua mtoto mtoto hivi, akili zake yuko kama mtoto mtoto hivi. Bidada akaona kama anadanganywa na akamwapia Jerry kwa Mungu wake kwamba siku nikikukamata na huyo bidada huyo utanitambua mimi ni nani. Alafu Folake huyo akaondoka zake. Jerry akawa anashangaa tu mke wake amekuwaje huyu. Jerry huku na huku akawa anahitaji kula lakini chakula hakuna. Ikabidi aje kumuuliza mke wake chumbani huku kama kuna chochote ameweza kukiandaa. Folake akaanza kumfokea tu na kumwambia kwamba nenda ukale huko kwa wanawake zako ambao kila siku unachelewa kurudi hapa. Sasa Jerry akawa anashangaa. Umeona eh? Ikabidi amwambie bwana aisee, mimi nimechoka kabisa na hizi drama zako za kila siku na sina chochote cha kufanya ili uweze kuniamini. Vyovyote utakavyonielewa sasa hivi we nielewe. Na unajua nini? Tapika mwenyewe chakula. Alafu jamaa huyo akaondoka zake. Asubuhi palivyokucha, Jerry akaingia zake jikoni huku akawa anajiandalia breakfast apate kisha aende zake kazini. Akaja bana huko jikoni, ametambua makosa yake. Kwa hivyo amekuja hapa kuja kumwomba mshikaji wako msamaha juu ya yote ambayo yametokea usiku wa jana. Bidada akaanza kuomba msamaha bana. Jerry akataka kujua ni kitu gani ambacho kinathibitisha kwamba yeye anamuona kwamba anamsaliti. Amewahi hata siku moja kumuona yuko na mwanamke? Bidada akawa anajibalaguza balaguza tu, ndio hivyo, hana ushahidi isipokuwa tu ni maneno ya Emily ambayo kila siku amekuwa akimwambia, na huyu ni kakake, kwa hivyo hawezi kumwambia. Umeona eh? Zaidi tu aliendelea kuomba msamaha. Jerry akamwambia kwamba anampenda vibaya mno na namna jinsi ambavyo anampenda hawezi kuwa na tamaa ya mwanamke mwingine. Folake naye akasema nakupenda pia mume wangu, naomba tu nisamehe. Na bidada akaanza kulia. Mshikaji akamwambia kwamba usilie, mimi nimekusamehe na sitaki tu ya mambo yaweze kujirudia. Hawa wawili wakasameana na wakaendelea kupika humu pamoja. Tunajua mambo ya wapendanao eh. Leo bidada Folake yuko hapa anaekaeka kidogo sebule yake ikae vizuri, lakini hata hivyo baadaye ana safari ya kuelekea kijijini kwao huko kwenda kumsalimia mama yake. Wakati huo Jerry yuko tayari anatoka kuelekea kazini. Baada ya kufika hapa akawa anamwaga mke wake na kumwambia kwamba amemwachia kiasi kidogo cha pesa hapo chumbani, ataenda kukitumia kununua chochote kwa ajili ya zawadi ya mama yake. Bidada akamwambia asante na kumtakia kila laheri mume wake kazini huko. Kweli jamaa akawa ameondoka. Jerry baada ya kufika kazini amemwita dada yake huyo ambaye anaitwa Emily. Ndio huyo hapa. Kamwita kuja kumpa taarifa kwamba kwa sasa amepata personal assistant mwingine ambaye atakuwa anamsaidia majukumu yake, kisha yeye Emily aendelee na majukumu mengine. Lakini Emily hakuwa tayari na lile wazo la kakake. Bwana, mimi sijawahi kucomplain chochote blaza, na mimi nakuelewa vizuri sana namna ya kufanya kazi. Sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kakuelewa kama ninavyokuelewa mimi. Jerry aliamua kumpunguzia majukumu dada yake, lakini ndio hivyo Emily kama hayuko tayari. Wakati wanaendelea kuzungumza, huyo personal assistant mwingine akawa ameingia hapa. Jerry akafika akaanza kumtambulisha na kumwambia kwamba Emily huyu anaitwa Ellen, ndo personal assistant wangu kuanzia sasa. Na Jerry akamwambia Helen kwamba huyu ni dada yake wa pekee anaitwa Emily. Helen akawa anampa mkono Emily huku akimwambia kwamba amefurahi kufahamiana naye na amesikia mengi kuhusiana na yeye pamoja na kaka yake. Lakini Emily hakutaka kutoa mkono kwa bidada. Ni kama design Emily hajapendezwa kabisa na ujio wa Helen hapa. Jerry hakujali sana. Zaidi alimwambia tu Helen kwamba afocus kwenye kazi yake na hasa atambue majukumu alionayo Jerry. Kisha akamruhusu aondoke zake. Baada ya kuondoka tu, Emily akamwambia, mbona anaonekana mvivu? Mvivu? Amna bana, huyu bado tu mgeni, naomba umpe nafasi, atakaa sawa. Haya bwana, sawa. Kisha Emily akaaga akaondoka zake. Lakini Jerry akapotezea bana zile kauli za Emily. Jioni ilipofika, Jerry akaja nyumbani moja kwa moja pamoja na Helen. Baada ya kufika hapa, akaona mazingira kama mke wake yupo, akaanza kuita baby, honey. Jamaa akaja mpaka jikoni huku, kuta mke wake anapika pika kama kawaida yake. Ikabidi amuulize jamaa, vipi, kwani safari uliahirisha kwenda nyumbani? Bidada akamwambia, ya, niliahirisha. Sasa kwa nini? Basi tu niliamua nibadilishe maamuzi, nikaamua nibaki nitaenda siku nyingine, kwa sababu hata hivyo sio lazima niende leo. Jerry akaona kawaida tu, haina noma. Kisha akatumia nafasi hii kuweza kumwambia kwamba amekuja na mgeni, kama anaandaa chakula aandae chakula cha watu watatu. Folake akataka kujua huyu mgeni ni nani? Umeona eh? Jamaa akamwelezea kila kitu. Sasa kwa Folake bana likaa ni kosa. Kwa hiyo umeona hautosheki huko unakokwenda, umeamua ulete kabisa wanawake hapa nyumbani kwangu, si ndio? Jamaa akaanza kumtuliza akamwambia, haiko hivyo, huyu ni mgeni na ndo kwanza amekuja kuanza kazi, hana sehemu bado ya kukaa. Nimeona nimchukue nije naye hapa nyumbani. Lile yani bidada hakutaka kabisa kuelewa. Ndo kwanza akaanza kupayuka hapa. Sasa jamaa akawa anamzuia asipayuke, siropoke. Bidada akamwambia kuropoka tu, wala sasa sio kuropoka. Yaani namfuata huko huko mjinga wako. Bidada si akaja mpaka huku sebuleni. Helen baada ya kumuona hivyo akasema mtume. Bidada akanyanyuka kwenye kochi pale, ikabidi aanze kujihami. Bidada akaanza kufoka pale na kutukana maneno makali vibaya mno. Kwa hiyo ulikuwa umesubirishia kwamba leo ni safiri ili uweze kumleta huyu mwanamke wako hapa. Yaani Mungu nashukuru kwa sababu nilikuwa na sita sita roho kama nzito nzito hivi kuondoka. Kumbe ulikuwa unataka kuleta mambo yako hapa ndani, si ndio? Jerry, mke wangu wala hata haiko hivyo yani. Haiko hivyo, huyu mwanamke wako atanitambua. Folake akakiwasha mule ndani. Helen akaona bosi, basi samahani, mimi naomba tu niondoke. Bidada watu akawa ameondoka, maskini ya Mungu. Jerry akazidi kumwambia mke wake kwa nini anakuwa hivi lakini, na akatoka kwenda kumwahi bidada Helen ili angalau ajue wapi kaelekea. Wakati wa Folake akakaa chini hapa akaanza kupiga ukunga, ana hasira vibaya mno kutokana na kile kitendo ambacho mume wake amekifanya hapa. Sasa walivyotoka hawa, Folake akafunga kabisa mlango, hakutaka kabisa Jerry aweze kurudi leo hapa ndani. Na jamaa baada ya kumfanyia usalabu mwingine bidada Helen, akawa anarudi nyumbani kwake, akakuta mlango umefungwa, na alipojaribu kumfunguza mke wake hakutaka kumfungulia. Jerry akaona sio kesi, akaondoka zake mpaka kwa dada yake wa kuitwa Emily. Hawa hapa. Kisha akaanza kumweleza kila kitu kilichotokea. Sasa Emily yeye alifurahi ujio wa kakake hapa, akaanza tu kumtuliza na kumpozapoza, na kwa sababu jamaa aliondoka kule hata alikuwa hajakula chakula, ikabidi bidada Emily achukue jukumu la kumwandalia kakake chakula. Baada ya kuandaa chakula na nini wamekula, jamaa akalala huko huko, na asubuhi ikabidi waje na Emily mpaka hapa nyumbani kwake ajaribu kuweza kusolve hii issue. Wa kwanza Folake akaanza kueleza kila kitu na kero yake jinsi ambavyo alivyokuwa. Tena hadi akasemaje, hata kama ni mfanyakazi mpya, kwa nini amlete siku ambayo mimi nataka kusafiri? Ina maana kama ningesafiri kulikuwa kuna kitu gani wanataka kufanya hawa? Emily kumbuka naye ujio wa bidada Helen kule kazini hakuupenda kabisa. Kwa alichokifanya hapa, akakaa upande wa Folake, akaanza kumtetea na kumwambia Jerry kwamba kiukweli kaka umekosea, mimi mwenyewe yani nisingekuelewa yani. Kwa nini unaleta mwanamke siku ambayo mimi nataka kusafiri hata kama ningekuwa ni mimi? Kwa nini? Folake yuko sawa, umemfanyia makosa sana. Kwa hiyo mimi hata sikusapoti kabisa kakaangu kwa hilo. Jerry akawa anashangaa, kamleta Emily hapa ili angalau amsaidie, lakini ndo kwanza anamgandamiza. Jerry alishangaa vibaya mno, lakini kwa bidada Folake ndo kwanza akawa anafurahishwa na hizi taarifa. Emily ni dadake ndio, lakini hapendi kumwona Jerry yuko karibu na mwanamke yeyote. Hata huyu mke wake Folake hataki kabisa yani. Sasa najiuliza huyu ni dada gani? Au ndo wale mawifi wa mchongo? Tuendelee kutazama. Folake baada ya kuona amepata support kutoka kwa Emily, akaanza kumwapia jamaa yako Jerry na kumwambia kwamba I say, siku nikikuona tena huko na mwanamke mwingine, yaani huyo mwanamke nahisi anataka kuonana na Mungu, nitamfanya akaonane na Mungu na kuapia kabisa. Alafu bidada akanyanyuka huyo akatembea zake. Emily, asa ndo nini sasa? Mimi nimekuleta hapa ili unisapoti, afu unanigandamiza.
Kiukweli kaka, mimi nimekaa upande wa ukweli, yani nimeongea kabisa uhalisia. Kwa nini ufanye hivyo? Hata kule kazini wala hata haina haja ya kumleta Helen. Kwani mimi nilikwambia siwezi kufanya hiyo kazi? Jerry alichoka kabisa. Mida fulani hivi ya jioni, Folake akaamua kumpigia simu mamake kule kijijini, akamweleza kila kitu kilichotokea, lakini mamake hakusapoti kabisa ujinga wa mwanae. Zaidi alimuonya kabisa asisikie maneno ya watu, maana huyo ni mume wake na asipoangalia atakuja kuvunja ndoa yake hivi hivi kijenga kijenga. Folake akaanza kukuna kichwa tu hapa, maneno ya mama yamemuingia hivi. Baada ya tukio lile, maisha na kazi viliendelea kama kawaida, na leo kazini hapa Jerry yuko na personal assistant wake mpya, kamsaidia kumbebea kibegi chake. Baada ya kufika hapa, Jerry akamwomba bidada Helen akae hapa kidogo. Jamaa ameamua kutumia nafasi hii kuweza kumwomba msamaha bidada juu ya kile ambacho kilitokea ile siku na mke wake. Hakukusudia kufanya vile, isipokuwa tu mke wake amekuwa na wivu sana, kwa hivyo jamaa anaomba amsamehe. Bidada Helen akamwambia wala hamna shida bosi, mimi nimekusamehe na ninaelewa. Helen akawa amemsamehe bosi wake Jerry, kisha akatumia nafasi hii kumwambia bosi, baadaye utakuwa na kikao, kwa hivyo nimeshakuandalia kila kitu, nadhani utaenda tu kuwasilisha vizuri. Jamaa akamshukuru kisha akamruhusu Helen aende akaendelee na kazi. Mida fulani hivi Emily akaingia huku kwa kakake, akatumia nafasi hii kuweza kumwomba msamaha kwa sababu jamaa tangu ile siku alivyomkandia kwa mke wake mshikaji hakupenda yani. Kwa hivyo bidada amekuja hapa kuweza kumwomba msamaha juu ya kile ambacho kilitokea, lakini Jerry hakuwa na noma, akamwambia amemsamehe wala hamna shida. Sasa Emily akaa kama haamini hivi, akasogea hadi miguuni kwa kakake hapa, akakaa kwenye mapaja, kisha akamwambia Jerry, kama kweli umenisamehe blaza, naomba unikisi hapa shavuni. Unasema naomba unikisi shavuni hapa. Yaani Emily, ndio maana hivyo utakuaga utaacha lini utoto wako wewe? Yaani unajikutaga kama mtoto kwangu wewe. Ndio blaza, mimi ni mtoto, wewe si ndo kaka yetu mkubwa, sasa mimi nitafanyaje? Jamaa kweli akamkisi, lakini Emily hakulizika, akamwambia kwamba na hapa kwenye paji la uso. Jamaa akamkisi pia. Sasa Emily huwa na mideko fulani hivi kama last born kwa blaza yake, ndivyo ambavyo anaishi na mdogo wake. Siku kama mbili mbele, Folake bana leo anajipamba, anajipiga makeup hapa kama unavyomuona, ameandaa kabisa na weaving ili hapa akalipiga. Anaelekea kazini kwa mume wake Jerry. Kuna vitu fulani kavisikia vielewielewi, sasa anaenda huko huko akajue kuna nini kinaendelea. Kapanda zake taxi inampeleka kazini kwa mume wake Jerry. Wakati huo Jerry yuko na personal assistant wake, wako wanapata chakula hapa. Kisha bidada Helen akaa anampa taarifa bosi wake kwamba bosi, ile bidhaa wateja wameifurahia sana yani, na kila mmoja alikuwa anapenda sana bidhaa zetu. Jamaa akamwambia ya tunajitahidi sana kiukweli. Helen kuna kitu akawa amekiona bosi wake hapa kwenye ndevu zake, akawa anamtolea, unajua tena mtu na bosi wake, kile kitendo cha kugusa ndevu, na bidada Folake anaingia akashuhudia kile kitendo kwa macho yake. We, ukuwepo unaambiwa hakutaka kabisa hata kuchelewesha. Kwanza akavua ile weaving, unaona linamtia usiku kidogo, akakiwasha pale. Unaambiwa ofisi zote walihamia humo ofisini kwa Jerry, akiwemo Emily huyo hapa. Ikabidi kila mmoja basi aweze kusaidia kuamua huu ugomvi. Da! Unaambiwa baada ya kutoka pale, Jerry hakutaka hata kukopesha, akaja nyumbani hapa akaa na paki nguo za bidada Folake, hataki kabisa kuendelea kuwa naye. Hizi kero za kila siku, mawivuivu yasioeleweka, amechoka jamaa. Kamchukua akamleta mpaka nyumbani kwao huku. Mama mtu yuko anaongeongea na simu hapa, akasikia watu wanaletana hapa mkuku mkuku. Baada ya kufika hapa, jamaa akaelezea vizuri kila kitu kilichotokea, na zaidi jamaa akamwambia kwamba nimemleta binti yako, yuko kamili kabisa, haumwi, sijampiga na wala hana kasoro yoyote, yuko mzima kabisa, mimi nimemleta naondoka zangu. Mama mtu akawa anajaribu kujua zaidi na akawa anamuomba Jerry basi angalau waingie ndani wayazungumze haya, lakini jamaa hakutaka kabisa kulizungumza, na kama angetaka kulizungumza basi waweze kuongea tu swala la yeye kurudisha mahari yake. Mama mtu akasema da aisee, hatuna mahari yoyote ya kuweza kukurudishia mwanangu. Lakini ndo kwanza Folake akawa anatamba hapa na kumwambia bana, wewe ushanifikisha nyumbani kwetu, wewe nenda bana. Mama mtu akasema hey, maana yeye anajaribu kuweza kulisolve hili jambo, lakini binti yake sasa mdomo kama nini. Mwamba akawa amejikata huyo, akaondoka zake. Bibie Folake akazama ndani, mama mtu akabaki kuingiza mabegi hapa. Du, Jerry anarudi nyumbani hapa na gari yake, anamkuta bidada Emily yuko hapa anamsubiri. Jamaa baada ya kushuka kwenye gari pale akaanza kumuuliza tu dada yake, kwa nini mko hapa? Bibie si kutokana na lile timbwili la mchana, basi amekuja kumcheki bla zake kujua angalau kinaendelea kitu gani. Baada ya kuzama ndani na kumwambia kwamba amemrudisha nyumbani kwao, wakati bibie akamwandalia chakula na ndo jamaa huyu hapa akaa anapata chakula. Bibie Emily ilibidi alale hapa ili kuweza kumpa kampani bla zake, na wakati wa kulala jamaa yako yuko chumbani kwake huku. Punde kidogo Emily akaja huku, anaonekana kama ni mtu mwenye hofu hivi. Alivyofika hapa bla zake akaa anamuuliza, oya vipi, unaogopa nini au unaumwa? Amna, wala hata siumwi, mimi niko sawa kabisa. Sasa uko sawa ila nini sasa? Basi tu brother, yani najihisi kama vile mpweke huko, mimi naogopa yani sijui na nini na nini. Yani anavyoongea hata havieleweki. Zaidi tu alichokisema kwamba anahisi baridi, anaomba bla zake aweze kumkumbatia. Jerry akachukulia tu fresh, si ni mdogo wake afu kinakuwaga kama kina mideko mideko fulani hivi ya kitoto kitoto. Haya, akawa amemkumbatia pale, wakalala bana hapa mtu na bla zake. Umeona eh? E bana, siku ziliendelea sana, zilipita wiki kadhaa hivi. Huku nyumbani kwao Folake, mama leo yuko hapa anaimbaimba tu huku anafanya shughuli zake za nyumbani za kila siku. Wakati huo bidada Folake sasa hasira zilishaisha, yuko hapa moyo na muuma, amemisi mume wake. Mama mtu anakuja hapa kumshirikisha jambo fulani hivi, lakini akamkuta binti yake ni mnyonge, ikabidi akae hapa sasa atake kujua kitu gani kinaendelea. Na mama si ni mtu mzima bana, akamwambia naona umemisi mume wako sasa. Folake ni kweli, lakini ndio hivyo, hana cha kuongea zaidi tu akakumbushia tukio jinsi lilivyokuwa. Ndipo mama mtu akaamua kumfungua akili na kumuuliza vizuri, huyo Emily ni nani? Wewe unamjua vizuri yule Emily? Folake akabidi amwambie mama yake kwamba kiukweli mama, mimi nawaonaga tu wanaitana kaka dada, yani kaka dada, ila sijui sasa kama ukakao na dada ulitokana tokana vipi. Mama mtu hakujali sana zaidi, akaanza kumshauri binti yake na kumwambia kwamba wewe ilibidi uwe na uhakika, ujue kabisa yule ni kaka yake kivipi, kwa sababu hata kama angekuwa ni kaka yake kabisa wa damu, mawifi wengine huwa hawapendi wake za blaza zao. Unakuta tu kaka yake labda ana maendeleo fulani hivi ya kimaisha, na hivyo alikuwa anamsupport sana dada yake wakati wewe bado haujaolewa. Sasa ujio wako wa kuolewa pale, wadada wengine wanakuwa wanahisi kama nafasi kwa kaka yao inakuwa inapungua, kwa anaanzisha tu chuki ya bure ili kuweza tu kuharibu ndoa yako. Lakini pia kuna wengine labda kaka na dada tu, lakini labda hawana undugu wote wa damu, wamezoea tu kuitana kaka na dada, na pengine labda alikuwa anamtaka pia huyo Jerry, huwezi kujua. Kwa hiyo kaamua kukufanyia visa na kuambia maneno na nini ili tu uweze kuachika, yeye akae pale. Wewe bila kufikiria umekurupuka ukaondoka. Bidada ushauri wa mama ukawa kama kweli umemgonga kichwani hivi, akaona kama anachokizungumza mama kinaleta mantiki hivi. Folake ikabidi amwombe msamaha mama yake na kumuomba akamwombee msamaha kwa Jerry wake, kwani kiukweli amemmisi na hili swala alikurupuka. Umeona eh? Mama mtu akakubali bwana, wala hamna shida. Siku iliyofuata Jerry yuko zake ofisini hapa. Punde kidogo mfanyakazi wake akafika, akajaribu kumsalimia, lakini jamaa amekunja na hasira vibaya, hakutaka hata kujibu chochote zaidi. Alimpa hii bahasha, kuanzia leo hauna kazi. Bidada akafungua ile bahasha kuiangalia vizuri na akaanza kumuuliza Jerry kitu gani amefanya. Jamaa akamwambia, aisee, nilikuamini, nashangaa kwa nini unisaliti kiasi hicho. Aisee, kuanzia leo hauna kazi na sitaki kukuona hapa. Bidada alijaribu kujitetea na kumwambia kwamba yote hayo yamesababishwa na dadake. Jamaa akamwambia, dadangu, aisee, naomba utoke humu ndani. Bidada hakuwa na jinsi, kweli akaamua kutoka zake. Sasa ni nini kimesababisha aweze kufukuzwa dada? Anyways, tuendelee kutazama. Usiku ulipofika, mshikaji wako yuko chumbani hapa, mdogo wake Emily aisee, sasa hivi anakaa hapa hapa bwana. Akaingia chumbani hapa, kimekuja na chupa fulani hivi ya pombe na glasi moja, alafu kimekuja na karata. Kikaanza kumwambia kakake kwamba yuko bored, kwa hivyo kamekuja kumpa kampani, na kampani hiyo waweze kucheza karata. Yeyote atakayeshindwa anakuwa anakunywa pombe, akishindwa anakunywa pombe. Jamaa hakuwa tayari, lakini kikaanza kuleta mideko yake ile ya kitoto kitoto. Jamaa akaona yani hiki bana, hiki sijui kitakuwa lini. Aya basi akakubali. Wakaanza kucheza bana. Wamecheza mara ya kwanza, jamaa akashindwa, ikabidi anywe glasi. E bana, jamaa amecheza we kwa muda mrefu, anacheza anafeli, anakunywa mpaka jamaa kwa akaweza kulewa kabisa, kisha akaenda chini hapa. Sasa Emily alikuwa anatafuta hii nafasi sana kwa udi na uvumba, leo kaipata.
acha itumie ipasavyo. Kikapanda juu hapa kikaanza kumkisi na nini, jamaa yako akashindwa hata kupinga kwa sababu na zile pombe, akajikuta wamelala bana mpaka asubuhi. Hii hapa jamaa anakuja kushtuka asubuhi, yuko hapa amelala na bibi Emily, hana nguo, na alivyojaribu kujikagua kwa maeneo akakuta ametumika. Akaanza kushangaa tu, Emily, kwa nini imekuwa hivi? Lakini bidada ndo kwanza akaanza kuwa anamwambia bana, kwa nini nashtuka wewe? Si kawaida tu kabisa hiki. I say Jerry hakupendezwa kabisa na hiki kitendo, alimind vibaya mno bidada Emily, kwa nini umefanya hivi wakati mimi na yeye ni ndugu? Emily akafunguka bana na kumwambia kwamba ndiyo ni ndugu, lakini sio wa damu, mimi nilirithisiwa tu na wazazi wako. Sasa umeona eh? Kumbe Emily bana ni ndugu ndiyo na Jerry, lakini ni ndugu ambaye alirithiwa na wazazi wake, akalelewa nyumbani kwao na Jerry, kwa hivyo wakakuwa pamoja kama kaka na dada, lakini sio ndugu wa kuzaliwa. Emily hadi akawa anamsisitiza Jerry hapa na kumwambia kwamba mimi kiukweli sikuwahi kukuona kama ni kaka yangu hata siku moja. Nilikuwa natamani siku zote kuwa na wewe Jerry. Tafadhali aisee, nawezaje kuwa ndugu yako na kukutazama hivi ukawa na mwanamke mwingine wakati wewe ni mzuri hivi Jerry? Siwezi yani, nakuhitaji wewe kuliko chochote katika maisha yangu. Jerry hizi habari akawa anashangazwa kuzisikia. Siku zote amekuwa akimchukulia Emily kama ni mdogo wake mdogo ambaye amekuwa akimdekeza kwa kila kitu, lakini anachokileta Emily hapa, jamaa kwa alikuwa haamini kabisa anachokisikia. Jerry akachukia hadi akaanza kumtimua humu ndani. Muda huu huu bidada Emily, Jerry, mimi sitaki kuondoka kabisa, sitaki kuondoka kuwa mbali na wewe. Wewe ni kwa ajili yangu, hautaki kuwa na mtu mwingine yeyote. I say, kesho yake bana, mida fulani hivi ya jioni, Jerry anatoka zake kazini anarudi nyumbani. Wakati huo Helen ameamua kuja kumwambia ukweli bosi wake. Jamaa akawa anashangazwa tu kumuona Helen hapa, lakini bidada akaanza kujieleza. Sasa ilikuwa hivi, Emily alipanga mpango bana, akamwagiza bidada Helen kwenye kampuni fulani hivi ambayo ni wapinzani wakubwa na kampuni ya Jerry kwenda kuuza siri zao. Wakati huo akatumia footage za CCTV camera akamletea Jerry, akamwambia kwamba personal assistant wake yani Helen anamsaliti, maana anatoa siri za kampuni yao anawapelekea kampuni nyingine. Na ndipo ile siku Jerry akaamua kumfukuza bidada Helen. Kumbe ulikuwa ni mpango wa Emily ili kumfanya asiwe karibu na jamaa yako nani, Jerry. Umeona eh? Sasa baada ya kufika usiku, Jerry alipofika nyumbani kwake hapa akakaa kwenye kochi, kisha akaanza kuunganisha doti sasa za mdogo wake Emily. Zamani kidogo, wakati jamaa hajaoa, siku moja walikuwa wamekaa kwenye kochi hapa, akaa anamuonesha tu mwanamke ambaye anatamani kumwoa, na jamaa akaa anamsifia yule bidada kwenye simu mule na nini, umeona? Lakini Emily hakupenda. Sikia alivyomwambia.
I don't like seeing you with anyone except myself. You're not meant to be with her. You're meant to be with me.
Sasa Jerry akashangazwa na ule wivu wakati yeye ni dada yake, lakini Emily akachengesha point kidogo, akavunga kwamba alikuwa anamtania tu blaza yake asichukulie sana serious. Ndipo jamaa akagundua kwamba kumbe alikuwa anamaanisha. Unajua mtazamaji, kuna ukweli mwingine unafikishwa kwa njia ya utani, ila pale unapoenda kukaa kutuliza akili ndipo unagundua kwamba yule mtu alikuwa anamaanisha, si ndio? Ndicho alichokifanya Emily ile siku. Sasa jamaa akawa ameshaelewa kwamba chanzo cha mambo yote haya ni Emily. Kesho yake hii hapa, bidada Folake yuko na mama yake wamejipanga kuja kumwomba msamaha jamaa yetu Jerry. Baada ya kufika pagetini wakawa wanagonga, lakini ndio hivyo, hamna wa kufungua. Si unajua jamaa anaishi peke yake. Bahati nzuri mshikaji ana kawaida ya kufanya mazoezi, na hapa alikuwa anatoka kwenda zake zoezi, ndo akaa amewakuta mlangoni hapa. Bidada Folake anaonaona aibu tu hivi, hana hata cha kuzungumza, lakini mshikaji ikabidi airishe kwenda mazoezi, akawavuta mpaka ndani humu. Ndio hivyo, bidada amejipanga kuomba msamaha kisawasawa. Bidada kaomba msamaha vibaya mno. Jerry yuko tu anawasikiliza, ila kilichomfanya ashangazwe zaidi ni kwamba Folake alielezea chanzo cha haya yote, namna ambavyo Emily alikuwa anamwambia maneno ya uongo na kumwambia kwamba kakake amekuwa akishiriki na wanawake mbalimbali huko kazini, hata yule Helen alimwajiri kwa ajili ya hiyo. Ndipo jamaa akaendelea tu kuprove kwamba Emily hakuwa mtu mzuri. Sasa Jerry akawaambia kwamba aisee, nimewasikia, ila naomba nikuambie kitu fulani hivi. Sijui hata aliwaambia kitu gani, ila tunapelekwa mpaka siku iliyofuatia. Jerry aliamua kumrudisha bidada Helen kazini, na Emily alipoingia hapa ofisini akawa anashangazwa kumuona Helen hapa. Jerry, unamrudisha udada aliyekusaliti? Bidada Helen acha aingilie haya maongezi na kuanza kuumwaga ukweli mzima jinsi alivyomwagiza na kumtishia kwamba atamfukuza kazi. Sasa ki Emily kikaa kinajaribu kujitetea kwa Jerry. Jerry akakifokea na kukiambia ameshajua kila kitu kilichokifanya. Usiku ulipoingia, Emily anarudi zake nyumbani kwake. Baada ya kufika hapa, akashangaa sauti inamuita, ni bidada Folake bwana. Emily alipomwona akaanza kumuuliza, wewe unafuata nini usiku huu? Folake akamzaba kibao. Bidada anaendelea kuongeaongea, akapigwa cha pili. Hivyo kibao cha kwanza ni kwa sababu ulinidanganya, na kibao cha pili ni kwa sababu umelala na mume wangu. Kwa Kumbe Jerry bana alimueleza ukweli ile siku, na ndio maana bidada Folake kamfuata huku kuja kumalizana naye, kisha akamuonya onyo kali, aise, Mungu wangu na hapa siku nikikuona tena huko na mume wangu wewe, nitakachokuja kukufanya hautaamini kwenye maisha yako. Huo muda ulipita, maisha yaliendelea, na baada ya siku chache mbele, leo Emily ameamua kuja ofisini kwa Jerry kuja kumwomba msamaha juu ya yote ambayo yametokea. Kiukweli dada amejutia na anajisikia vibaya kile ambacho amekifanya kwa Jerry. Yuko hapa kuomba msamaha wa dhati, Jerry aweze kumsamehe. Hata kama haitakuwa leo, basi hata siku nyingine yoyote. Ilipaswa tu aiache ibaki kuwa kama ndugu, asingeingiza mambo mengine. Na zaidi Emily akawa anamwambia kwamba yeye ataondoka hapa kazini, kwa maana itakuwa bora zaidi kwa wao wote wawili. Zaidi tu anamuomba Jerry ajitahidi siku moja aweze kurudisha moyo wake nyuma na waendelee kuwa kaka na dada siku nyingine. Wakati huo Jerry hakujibu chochote. Bidada baada ya kumaliza kusema hivyo akaweka barua yake ya kuacha kazi mezani pale. Bidada akageuka zake nyuma akawa ameondoka zake bwana. Bana, mzigo uko mwisho. Hapo kwenye uwanja wa comment tuandikie ambacho wewe umejifunza kupitia movie hapa. Baada ya tukio lile zilipita siku nyingi sana, na leo mshikaji wako Jerry yuko zake chumbani kwake hapa, sijui alikuwa anaangalia movie za Voca Simulizi, hata sielewi, lakini punde kidogo mke wake akawa ameingia, design kama amemletea chakula hivi. Bidada akamwambia kwamba amemletea supu pamoja na chapati aweze kutumia. Jamaa akashukuru, na cha kwanza alichokifungua ni hii supu, lakini bakuli liko empty la supu. Ikabidi amuulize, wewe supu yenyewe iko wapi? Akamwambia supu yenyewe achana nayo basi mpenzi wangu, maana nitakuwa nitaenda kukuletea usijali. Jamaa akasema okay. Akafungua na sahani yenyewe ya chapati, hakuna kitu. Alichokikuta ni hiki, ni kipimo cha mimba. Alipokiangalia hivi ni kama kinaonesha positive hivi. Bidada tayari amenasa, na hii ilikuwa ni surprise ya kumpa taarifa mume wake kwamba kwa sasa bidada Folake ni mjamzito. We, ile habari ilikuwa ni habari njema sana kuwahi kusikia kwa jamaa yako Jerry. Basi alinyanyuka kitandani pale akambeba mke wake kwa furaha, kisha akazunguka na kuanza kumshukuru Mungu tu kwa wao, hatimaye kuna dalili ya wao kuweza kupata mtoto, familia itaongezeka. Mwamba akawa anafurahi na kulibusu tumbo la mke wake. Mwanaharamu alitaka kuharibu hii ndoa, hii furaha wangetoa wapi maskini ya Mungu? Basi mule ndani palikuwa shangwe tupu, mixa utani wa hapa na pale, eti mtoto ameanza kupiga, mgoja, unataka kula nini mke wangu? Ibana, mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Tukutane kwenye kigongo kingine. Hii ni Voca Simulizi kama kawa. Kama ni mara yako ya kwanza basi nakusihi uweze kusubscribe ili uwe unapata vigongo vikali kama hivi hapa hivi. Lakini asante kubwa kwa kwamba unatufuatilia kila siku. Mimi ni PDM Puzzle Dies. Mpaka wakati mwingine, bye bye.